Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo siku ya leo Rais William Ruto amefanya mkutano na viongozi kutoka kaunti ya Kisii ambapo ameweza kuzungumzia masuala mbalimbali ikiwemo maendeleo na pia siasa. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa Rais William Ruto amegundua kwamba iwapo ataweza kuacha kaunti ya Kisii nje, basi itakuwa vigumu sana yeye kuweza kupata kura za eneo la Gusii, ambapo sasa taarifa zimekuwa zikienea kwamba sasa viongozi wengi wako na wasiwasi iwapo Fred Matiang'i ataweza kushawishi wakazi wa Kisii kuweza kumuunga mkono kwenye uchaguzi mkuu ujao mwaka 2027, ambapo sasa Kisii imezalia kuwa eneo ambalo linahesabiwa kama eneo la Nyanza, na ambapo sasa Rais William Ruto akishirikiana na kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga wanatumia mbinu zote kuhakikisha kwamba anapata kura za eneo la Kisii ama eneo la Nyanza, na ambapo sasa hii leo ni kwamba Rais William Ruto ameweza kufanya mkutano na viongozi kutoka huko maeneo ya Kisii kwenye ikulu ya rais huko Nairobi, na ambapo sasa viongozi kadha wa kadha waliweza kuhudhuria mkutano huo akiwemo yule ambaye ni kinara wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga miongoni mwa viongozi wengine, ambapo sasa viongozi hao wanajua vizuri kwamba iwapo wataweza kusleki ama kuweza kupoteza muda, basi itakuwa vigumu wao kuweza kushawishi tena wakazi wa eneo la Kisii kuweza kuunga mkono Rais William Ruto ifikiapo 2027. Kumbuka hii ni mbinu ambayo Rais William Ruto anaitumia kwa sababu siku hizi unaona kwamba Ruto anawaalika viongozi wa kisiasa huko maeneo ya Ikulu badala ya kuweza kutembea hayo maeneo kuweza kuwahutubia wananchi. La msingi hakikisha kwamba